Naam, haleluya Tanzania, haleluya Afrika. Nimekuja kuwakumbusha kwamba mnamuumiza mchungaji Mbarikiwa. Mnaumiza kikosi kazi cha Injili, mnaumiza watu wa haki, mnaumiza watu wenye mapenzi mema ambao hata sio wana kikosi kazi cha Injili. Wenye mamlaka nawaambia, mnamuumiza mchungaji Mbarikiwa, mnatuumiza watoto wake. Sio propaganda. Maana kila maneno hapa yanavyosikilika masikioni mwenu mnaona kama ni propaganda au kama ni mfumo fulani wa kishabiki. Mfumo fulani wa kishabiki. Tusingetoka kutoka hadharani namna hii kuongea maneno haya, na tunajua kwamba ni hatari. Ikiwa yanapelekea hatari kwa mchungaji wetu, basi yanaweza kuletea hatari kwetu. Lakini niseme kushindwa kuyarekebisha mambo kwa kufa kwetu itakuwa ni heri zaidi kuliko kuyaacha yaendelee kuharibika, ili hali tulikuwa na uwezo hata kutumia vinywa vyetu kujaribu kuyarekebisha. Nimekuja kuwakumbusha kwamba mnamuumiza Mbarikiwa. Mnamuumiza Mbarikiwa Mwakipesile, mnamuumiza, mnatumiza sisi watoto wake. Kwa nini msimwache huru? Mkatuacha huru tukafanya shughuli zetu katika hii nchi? Kama hamumpendi simumwache, msimsikilize. Anasumbua nini? Si anatengeneza watu wenye haki? Nyie mnaumia na nini? Mnaumia na nini? Hii ni kwa sababu mmesaini mikataba ya kishetani. Mmesaini mikataba na shetani ya kwamba mtaupromoti na kuusimamia uovu. Lakini nataka niseme Tanzania ina watu wa Mungu. Mtumalize tu, mfanye mambo yenu kwa uhuru. Hakuna raha kuishi kama unaona mwenzio anaumia afu unasema nina amani. Nina amani moyoni mwangu. Hamna. Sio wewe huo. Alisema mbunge moja akiwa bungeni akasema kwamba Watanzania hawana afya ya akili. Niseme baadhi ya Watanzania hawana afya ya akili. Unamkuta mama amebeba pochi kubwa na mabega yanaumia. Ukikagua ndani unakuta lichupa kubwa la lita 1.5 au la lita 1 na vichupa vya mafuta ya upako. Anasema eti haya nitamwagia kwenye biashara yangu, wateja watakuja. Ni dhahiri kwamba hawana afya ya akili. Hawa ni type akina Mwamposa, akina Suguye, akina Mwakalambo, wahuni wahuni hawa. Alisikilika kwenye chaneli ya Sifa Bujune wa kikosi kazi cha Injili, alimpigia simu akajieleza maneno fulani, mwisho wa siku akajifanya kama ni mama mwenye shida, mwenye uchungu, mwenye mateso. Mwakalambo akamwambia toa sadaka inayoumiza, sadaka inayokuuma kwa ajili ya kutoa kwenye teso lako. Angekuwa ni mtu wa haki au mtu wa Mungu sawasawa ambaye hana mpango wa kuharibu afya za akili za Watanzania, angemtumia hela yule mama kama msaada kwamba tumia hii hela kwa ajili ya kujipoza kwenye matatizo yako. Lakini yeye anamtaka mnyonge, mdhaifu, maskini ampe hela yeye. Sasa hawa ndio wamewacha huru. Ila Mbarikiwa Mwakipesile alifanya watu kuwa na afya na akili. Hajatuacha tuombe tu kwamba Mungu atafanya mwenyewe. Hapa niko nachimba shimo. Kama unavyoona hii ni shimo la choo. Ametufundisha kufanya kazi. Omba maombi, kapige kazi. Sala, maombi, kazi. Maombi, kazi, ibada. Maombi, kazi, ibada. Piga maombi, piga kazi, nenda kwenye ibada. Tenda mema, tenda haki. Lakini huyo ndio mnamsumbua na kumtesa na kumsumbua mahali mahali. Mmewaacha kina Zumaridi wauni hawa. Cha ajabu na waandishi wa habari akina Millard Ayo wanaenda kumhoji huyo. Kana kwamba anafanya kitu cha msingi sana. Kama hamuoni hivi kwamba Mbarikiwa anajitangaza kwamba ana taabu, kuna watesi wanaomtesa. Kwa nini msiende kumhoji mkafikisha hizo taarifa kwa wengi zaidi? Lakini kwa sababu kazi zenu ni waandishi wa fedha, waandishi wa fedha, kwamba mnaangalia maslahi na nyinyi kupromote ushetani. Acheni mambo hayo ya ajabu. Hamtaijenga Tanzania yenye upuzi upuzi. Najua wenye mamlaka mtakuwa mmesaini mikataba. Mtakuwa mmesaini mikataba ya shetani ya kupromote ushetani. Ndio maana mnashindwa hata kuliongelea swala la ushoga. Kuna kiongozi ni mgombea, ni mwanasiasa ambaye anataka Watanzania wampe kura siku moja aongoze nchi. Anavyoulizwa swali kwamba ongea mbele ya kamera kwamba ushoga haufai. Anauliza ushoga? Mtangazaji amuuliza haufai.
Anabadilika pale pale. Dhambi haifai. Si useme tu ushoga haufai. Umeunga mikataba na wazungu kwamba uje Tanzania mpromote ushoga, mpromote uovu. Lakini nataka niseme kama ni saa ya shetani ina mwisho. Ina mwisho. Ina mwisho. Ina mwisho. Saa shetani ina mwisho. Hata kama tutashindwa kuyarekebisha haya kwa maneno yetu, najua mtatafuta kutuua. Fanyeni hivyo. Fanyeni hivyo, mtuue, mje mniue, kwa sababu mimi nitaongea. Nitaongea. Hakuna la kuishi kwenye nchi uovu unaendelea na wewe unaangalia tu, na wewe mwananchi. Hapana, hapana, hapana. Tailinda Tanzania hata kwa damu yangu. Siongei haya kama ushabiki. Siongei haya ili nionekane na mimi naongea. Hapana. Najua mmemtesa sana babangu Mbarikiwa, mmemtesa sana. Mnataka hata kumuua. Lakini jueni mkimuua mtafata kwangu. Mtafata kwangu. Na kwa vyovyote vile asilaumiwe yeye kwa mimi kuongea. Asionekane yeye ndo kaniambia mimi niongee. Mimi naongea kwa sababu yeye aliongea, mimi nikapona, nikapata akili na nguvu hata kufanya kazi kama hizi. Anyway, ni kama propaganda au ni kama ushabiki fulani. Lakini nafikiri kwa haya mawili matatu unaweza kuwa umeelewa kitu kidogo, hata kama ni shetani. Hata kama ni shetani unaweza kuwa umeelewa kidogo. Achana naye, kwani umsikilize? Humpendi, achana naye, usimsikilize. Wamsikilize wanaompenda. Wanaopata faida kutoka katika maneno yake wamsikilize. Sasa unaenda kumtesa watu, wanapona ugonjwa, watu wana lakini bado yani nachosikitika ni kwamba maneno nayoongea ni kama hayaeleweki masikioni mwenu, ni kama siasa au propaganda hivi, kama ushabiki fulani hivi. Lakini tuliosaidika tunaelewa tunazungumza nini. Tunaelewa tunazungumza nini. Lakini sikio la kufa alisikii dawa. Sikio la kufa alisikii dawa. Ni heri kufa au kuuawa kuliko kuyaona maovu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika.